Ni siku ambao imejaa vita. Ambia jirani yako ni vita. Mwelekeo mwambie ni vita. Na vita yetu si ya mwili na nyama, ni vita ya roho, vita ya roho. Mwambie ni vita ya kiroho. Mwambie vita ya kiroho. Haleluya. Ehe. Mada yetu siku ya leo, watakupangia mabaya lakini itawarudia. Ambia jirani yako watakupangia mabaya, kukupangia mabaya, lakini chochote watapanga itawarudia. Hey, ambia jirani yako hey. Muulize iko wapi katika Biblia? Iko katika Biblia. Mwambie katika chuo cha Nabii Isaia 54 mstari wa 15. Isaia 54:15. Watu wabaya, mabaradhuri ya watu watakutana wanipangie mabaya, lakini Mungu Roho wa Bwana hatakuwa na wao, na chochote watapanga itaporomoka. Haleluya. Kuna watu wanakupangia mabaya biashara yako, wanakupangia pamoja ndoa yako mabaya, wanakupangia nini afya yako mabaya, wanapangia vyote watoto wako mabaya wasikasome vizuri. Lakini Mungu anasema nini? Nikiwa katikati yao mambo yao itafaulu, lakini nikiwa sitakuwa katikati yao, kwa sababu Mungu wetu hakai mahali ambapo watu wanapanga mabaya. Hakai na wenye dhambi, hakai na watenda dhambi. Kwa hivyo chochote ambacho wataungana wakupangie itasambaratika. Inua mkono wa kuume, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kunilinda, asante kwa sababu ya kuniangalia na jicho lako, ya kwamba aewaye yote awe mtu kiumbe mwanadamu, mapepo, mashetani, awe mchawi, awe roho gani, wakikusanyika wanipangie mabaya, wewe Baba umesema haitaendelea kwa sababu hutakuwa katikati yao, na chochote ambacho watapanga itaporomoka, itatawanyika. Inua sauti, sema na itawanyike, na iporomoke, na iporomoke, na itawanyike katika jina la Yesu. Haleluya. Uliza jirani yako, sio ni poa? Watanipangia mabaya, lakini chochote wananipangia iwarudie. Sijui kama wewe umewahi pangiwa na watu. Uliza jirani yako, umewahi pangiwa mabaya na watu? Unaona hiyo biashara yako nzuri inaanza kuinuka, kuna watu wanaiojea. Unaona vile umeendelea vizuri na ndoa yako, kuna watu wanasema na ungemuona, ukiwaona. Unaona vile umeokoka, kuna watu wanasema hii kariwe mwonoku, kwani ni yeye tu ameguza Mungu? Siku imefika mpendwa, wanaokupangia mabaya lazima chochote wanapanga itawarudia. Haleluya. Sio mimi nasema, ni neno la Mungu aliye hai. Haleluya. Itawarudia. Amina. Hebu tusome Biblia ili tujue pasa anasema nini. Esteri, kitabu cha Esteri, Esther. 9. Naweza soma aya yote kuanzia 1 mpaka mwisho wa 9 ambao ni vazi 32, lakini kwa sababu ya wakati tunaenda kusoma mistari miwili tu, mstari wa 24 na mstari wa 25. Kwa sababu Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi wote, alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuwaangamiza, akapiga puli, yaani kula, ili kuwakomesha na kuwaangamiza pia. Bali mfalme alipoarifiwa, aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe Juu ya mti. Hayayayaya. Kuna mtu anaenda kurudiwa na mabaya aliyokupangia. Kuna mtu mabaya ambayo alikupangia, yeye anaenda kumrudia katika kichwa chake na irudie watoto wake. Kuna mtu pamoja yeye na watoto wake watatundikwa juu ya mti. Hayayayayaya. Haleluya, piga Yesu makofi. Ambia jirani yako ni wakati wa vita. Tulisoma asubuhi Mathayo Mtakatifu 11:12 ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme huu wa mbinguni ni wa vita, ni kupigana, na ni wenye tu ambao wako na nguvu watauteka. Mimi nataka kuteka ufalme huu. Inua mkono, sema mimi nataka kuteka ufalme huu. Mimi nataka kuteka ufalme huu. Kwa hivyo lazima uwe na nguvu za kiroho ili ukaupate. Haleluya. Na nguvu za kiroho zinapatikanaje? Maombi. Ambia jirani yako maombi. Lazima ufunge, lazima uombe, uamke usiku uombe, lazima usome Biblia, lazima uombe, lazima uamke, lazima ufunge. Ambia jirani yako maombi. Na usikawe rafiki na adui yako, atakukanyangia vibaya sana. Naona mama mwingine anafanyaga urafiki na mwanamke. Huyo ni rafiki yetu, family friend. Ambia jirani yako family friend. Inaendelea family friend. Sema family friend inaendelea. Ukistuka yeye mwanamke mpumbavu mbaya uombi, mume wako ametekwa, amepokelewa, amechukuliwa kwa sababu ulikaa kienyeji, ulikaa kihasara hasara. Lazima mtu akae chonjo, akae macho rohoni na mwilini. Ambia jirani yako, mgeukie, mwambie kaa rohoni kama umekesha. Kaa umekesha katika jina la Yesu. Ni wakati wa vita. Sema ni wakati wa vita. Usikakubali mume wako aibiwe, usikakubali mke wako aibiwe. Mimi nitachunga wangu, wewe chunga wako. Haleluya, piga Yesu makofi. Na yeye anichunge nisije nikaibiwa. Haleluya. Hey, sema ni wakati wa vita. Huyu anaitwa Haman. Tunajua hadithi yake. Ni mtu anakaa wivu, jealousy. Sema jealousy, wivu. Ameona Mordekai ni mtu ambaye anakaa katika hali ya kipekee kwa sababu hakujua Mordekai ana Mungu. Haleluya. Naye mtu anakuangalia unakaa sampuli kipekee, unakaa mtu kubarikiwa, unakaa mtu kuinuliwa, ukianzisha biashara inafaulu, watoto wako wanafaulu, kwako hakuna maradhi, hakuna magonjwa, kwako hakuna mapooza, unaendelea vizuri, shamba yako inaendelea vizuri, biashara yako inainuliwa. Lakini yule mtu, sema yule mtu, sema yule mtu ambaye anaitwa nani? Ha? Anaitwa nani? Asante. Nataka tuende pamoja. Yule mtu anaitwa nani? Na Hamani anasimamia mapepo na mashetani na wachawi ambao hawataki ufanikiwe. Anakuangalia na kufuata na kumonita kila siku, anasema kweli anabarikiwa, amenishinda. Lazima nikamkanyagie nikamrudishe chini. Ati kwake kila wakati ni chicha. Sema chicha. Sema tena chicha. Kila wakati ni chapo, kila wakati ni mafuta. Hapana. Sitakaukiwa. Anasema sitakaukiwa, lazima nimuangushe hata mimi kwangu kuwe na chicha. Sema chicha. Anapangia achukue mume wako. Sema hapana. Hapana, itawezekana. Sema haitawezekana. Lazima tutapigana. Inua mkono, sema Haman, hutazuilia mume wangu abarikiwe. Haman sikia, ewe mapepo sikia, hutazuilia mke wangu abarikiwe. Haman sikia, hutazuilia ili tukule vizuri. Wewe Haman, hutazuilia tukae vizuri. Wewe Haman, hutazuilia nikaendeshe gari nzuri. Mwambie Haman, Haman, nitaendesha gari nzuri na utaniona na nitakubeba. Piga Yesu makofi.
Pata nafasi tena. Utanimonita uniangamize. Utanimonita na utaaibika.
In the name of Jesus.
Nitakula ukiniona na utaonja.
Yes.
Ambia Hamani utakula, utaonja.
Utaonja.
Akafuata wana wa Israeli akaona wamebarikiwa sana. Akaona Mordekai siku moja ameona watu walipangia mfalme mabaya. Na Mordekai akaenda kisirisiri kwa mfalme na rekodi ile ikaandikwa mahali. Sema kuna rekodi zinaandikwa, zinanakiliwa.
Kuna rekodi zinaandikwa.
Haleluya.
Amen.
Hamani hajui ya kwamba rekodi imefika kwa mfalme. Haleluya. Kuna siku inakuja vitabu vitafunguliwa. Ambia jirani yako vitabu vitafunguliwa. Haya, ambia jirani yako tenda wema.
Tenda wema.
Kwa sababu kuna vitabu inaandikwa.
Tenda wema.
Kuna vitabu.
Tenda wema.
Ambia jirani yako kuna vitabu. Na siku moja zinaenda kufunguliwa.
Amen.
Ile siku moja kitabu kikafunguliwa. Na siku hiyo ndio Hamani amepangia wana wa Israeli mabaya. Na hajui, sema hajui. Mke wa mfalme, mke wa mfalme ni Myahudi. Haleluya. Ambia jirani yako, sisi tuko katika nyumba zote ambazo ni za wafalme. Mwambie tuko huku ndani. Mwambie tumepangika. Mwambie ufalme wa Mungu umepangika.
Ufalme wa Mungu umepangika.
Tuko ndani. Mwambie tuko ndani.
Tuko ndani. Tuko ndani.
Ayaya, mwambie tuko ndani.
Tuko ndani.
Kwa hivyo ukinipangia mabaya, ujue kuna mtu anasikiza akiwa ndani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia. Hamani hakujua ya kwamba anacheza na moto unachoma. Hakujua yule ambaye anakuchezea wewe, ayayaya, hajui wewe ni moto unachoma. Hajui uko na mfalme. Sema mfalme. Haya, na wakati anakuchezea mfalme anaona. Na kuna siku vitabu vitafunguliwa. Haleluya. Siku hii ambayo tumesoma vitabu vimefunguliwa. Sema vitabu vimefunguliwa. Alikuwa ametengeneza kitu inaitwa mti ambao ni msalaba ili Mordekai atundikwe juu yake. Wana wa Israeli akasaini mabarua ili Wayahudi wote wakaweze kuangamizwa, lakini hakujua alikuwa anajipangia yeye mwenyewe. Haleluya. Usikafurahie wakati wenye dhambi wanaonekana kana kwamba wanafaulu. Hawajafaulu. Hata akiendesha gari gani, usikaone wivu. Hata akivaa nguo na anaenda anakulingia, analinga akiwa Gakere Street. Unajua siku hizi hapa watu hawawezi linga, kuna mawe, abe jirani yako kuna mawe. Mwambie barabara ni mbovu, huwezi ukalinga, huwezi ukaweka catwalk. Mwambie ukawezi, hakuna catwalk sasa. Barabara ni mbaya. Wow! Lakini Gakere Street barabara ni sawa. Haleluya. Hata akiweka catwalk, mwambie mimi najua mfalme wangu ni nani. Haleluya. Na siku inakuja vitabu inafunguliwa na itaonekana mahali ni tena mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mahali tumefika inasema, kwa sababu Hamani bini Hamedatha Mwagagi adui wa Wayahudi wote alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuangamiza, akapiga puli, yaani kula, ili kuwakomesha na kuangamiza pia, kuwaangamiza na kuwakomesha.
Amen.
Hiyo haitakuwa kwako, haitafanyika kwako.
Amen.
Hakuna mtu atakukomesha. Maombi yako yatakuwa juu, biashara yako itakuwa juu, hakuna mtu ataiangamiza. Hata watoto wako katika masomo watakuwa juu, hakuna mtu atawakomesha. Afya yako itakuwa juu, hakuna mtu atakuangamiza, kwa sababu Mungu ako upande wako.
Amen.
Je, Mungu akiwa upande wetu, ni nani huyo ataweza kutufanya tuzubaishwe? If God is for us, then who is against us? Haiwezekani.
Haleluya. Tuendelee. Bali mfalme alipoarifiwa, wamepanga. Si ni sawa? Mfalme hajui. Wamepanga kuwakomesha na kuwaangamiza. Mfalme hajui, lakini lazima mfalme aarifiwe. Ambia jirani yako kwa upole, lazima mfalme aarifiwe. Hapa ndipo kaufunuo kako. Mfalme asipoarifiwa hatasimama kwa niaba yako. Lazima aarifiwe. Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako, pokea ufunuo.
Pokea
Pokea point.
Pokea point.
Ndiposa tunakuita asubuhi saa 10 urauke uje kanisani, ukuje uhalifu mfalme. Ndiposa tunakuambia ukuje katika Wednesday evening service, ukuje uhalifu mfalme. Ndiposa tunakuambia ukuje katika masaa 3 Ijumaa katika mkesha wa half kesha, ukuje uhalifu mfalme. Usipomhalifu mfalme hatajua. Ndiposa tunakuambia uamke usiku uhalifu mfalme. Kuna kajangalika kanaingilia mume wako. Ati kanasema ni kampango wa kando. Kampango wa kando. Sema kampango wa kando. Si upige teke hiyo mpango wa kando na uendelee barabara. Sema mpango wa kando teke. Mpango wa kando teke. Hebu simama ufanye practice. Hallelujah. Hebu simama ufanye practice. Hallelujah. Yeah. Lazima tupige mpango wa kando teke. Hebu sema mpango wa kando teke. Mpango wa kando teke. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Sema nitaarifu mfalme. Chochote ambacho kinatokea kwangu ndani ya nyumba yangu na si sawa kulingana na ufalme wa Mungu, nitaarifu mfalme. Wewe magonjwa ambao umetumwa na maadui wangu, ayayaya, nitaarifu baba, nitaarifu mfalme. Wewe ufukara ambao umetumwa kutoka kuzimu ili usumbue familia yangu, leo katika jina la Yesu ninaarifu mfalme, ninaarifu mfalme. Wewe unafyoza pesa yangu, sema wewe unafyoza pesa yangu kwa njia yoyote ya kichawi kichawi, nitaarifu mfalme, nitaarifu mfalme. Simama tu usikie. Akasema nini mfalme? Akasema nini alipoarifiwa? Akasema, akaamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe. Haya. Ambia jirani yako, haya. Mwambie wewe Hamani, hukujua nitaarifu mfalme habari yako mbaya, vile umenipangia mabaya. Hukujua nitaarifu mfalme wangu ya kwamba umepanga kuporomosha ndoa yangu. Hukujua wewe Hamani ya kwamba nitaarifu baba mfalme ya kwamba umetenga, umeunda magonjwa ili unisabaratishe. Lakini sasa mfalme amejua, ameamulisha chochote ambacho ulipanga kikurudie. Hebu kwa dakika moja, chochote wamekupangia yarudishe kwa Hamani, yarudishe kwa shetani. Inua, fungua kinywa chako. Haya, piga makofi kwa sababu ya ukaweze kusabaratisha ufalme wa giza. Piga makofi ili wasabaratishe watu wawechanganyikiwe, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe. Wewe Hamani, wewe pepo, changanyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa. Haya, ya kurudia mabaya, ya kurudia mabaya, magonjwa ya kurudie, magonjwa ya kurudie, yawe juu ya kichwa chako na watoto wako, watoto wako, watoto wako, yawe kichwani, ya kurudie, ya kurudie, ya kurudie. Haya. Hebu sikia. Hamani hatujamwachilia. Sema Hamani hatujakuachilia.
Hamani hatujakuachilia.
Hebu sikia. Na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti. Tunaenda kuwatundika.
You know, kuwatundika ni kuwaweka katika to put them upon the cross. Tuwaweke katika msalaba. Sulubisha ndio jina natafuta. Tutawatundika wasulubishwe kwa msalaba. Ile msalaba walijenga tusulubishwe, wao ndio sasa watundikwe. Baba, mfalme ameandika barua, watundikwe wasulubishwe katika msalaba. Hebu inua sauti, sema chochote walinipangia kiwarudie kwa kichwa chao pamoja na watoto wao, na wasulubishwe, watundikwe kwa msalaba ambao walifanya wakajenga, nisulubishwe pamoja na watoto wangu. Inua sauti sasa, piga makofi, wachanganyikiwe, watundikwe katika msalaba. Shakabakakabaka na rabo, watundikwe, wasulubishwe katika msalaba. Magonjwa hiyo walirusha kwangu ikawarudie. Walipanga kunipokonya mume wangu, kunipokonya mume wangu, ikawarudie, ikawarudie. Ayayayaya, omba, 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 rudisha, rudisha kwao, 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 rudisha kwao. Shaka kaka, mipango yao walisabara, walipanga kusababisha ndoa yangu, biashara yangu. Oh my God, biashara zao zisambaratike, ndoa zao zisambaratike, haya mali zao zisambaratike, kwa sababu mfalme ameandika barua, ametuma watu, ametuma malaika wasambaratishe hiyo ndoa zao, waharibu biashara zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ay, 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 ay. Ah, inulia Bwana, inulia Bwana, inulia Bwana nini? Sauti, sema watundikwe, sema wasulubishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya mwisho ukiwa umesimama, tulisema leo ni vita. Ambia jirani yako sasa ni vita. Mhubiri ni Ecclesiastes 26, sorry, Proverbs. Let's go to Proverbs, not to Mhubiri. Tuingie Proverbs kwanza. Tumalize. Proverbs. Proverbs ni Methali 26 27. Proverbs 20, 26 27. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abirigishaye jiwe litamrudia wewe mwenyewe. Kura makaka masaka kore bebe sheke ayayayayaya. Kuna watu wanachimba shimo ili tuanguke. Amrisha leo kwa jina la Yesu, inua sauti, sema hivi, wewe Hamani. Weka na swali kwa sababu mfalme anasikia na ngoja. Wewe Hamani, hiyo shimo umechimba ati nianguke mimi leo katika jina la Yesu. Anguka, anguka Hamani, anguka ewe mchawi, anguka, anguka ewe magonjwa, anguka, anguka wewe ufukara, anguka. Hebu sasa ongea, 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 omba, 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 piga makofi ili wachanganyikiwe. Shakabakaba orabababababa masaka yata masokede, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, ora posheka. Mimi sitaanguka katika hiyo shimo, shimo ya magonjwa, shimo ya ufukara, shimo ya kuvunjika ndoa, sio yangu, biashara yangu haitaanguka kwa shimo. Nimekataa, nimekataa, huduma hii haitaanguka katika shimo. Bora baba kaka baka saka, huduma hii itaendelea, haitaingia, haitaingia. Wao ndio wataingia katika shimo, wao ndio wataingia katika shimo. Ore baba rababaka sado sado shashwa shokere aya ah ba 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 ba. Yeah. Kuna mtu anapanga akubingirishie jiwe, kugaragaria, akubirigishie nini? Jiwe. Saa hii tunaamuru jiwe rudi. Yaani kuna anointing inaitwa bounce back, bounce back anointing ya kuambia jirani yako bounce back anointing. Hiyo jiwe ita bounce back, itabirikisha juu juu, irudi irudi, ikamgonge. Sema walionipangia wakanibirigishie jiwe, kuanzia leo hiyo jiwe ninalivaa, ninalivaa, ikamrudie, ikabirigise, irudie kwake, ibirigise, ibirigise, hautagongwa na maradhi. Hai, jiwe ya maradhi, jiwe ya ufukara, jiwe ya kukosa na mke wako na mume wako, jiwe ya kukosa chakula, jiwe ya kuangushwa katika kazi, jiwe ya kufutwa kazi, Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Aya, ya, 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 ya. Kataa, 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 kataa. Rudisha hiyo jiwe, rudisha hiyo jiwe. Rudisha, kai rudisha, kai rudisha. Aya, ya, ya, ya. Kai rudisha nyuma, kai rudisha nyuma, kai rudisha nyuma. Ya ra ba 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 ba. Naona tuachie hapo. Naona tumepigana ya kutosha. Hebu geukia jirani muulize, unasikiaje katika rohoni? Na ikiwa hasikii kitu muondokee. Anaweza kuwa ni alikuwa na birigicha jiwe alikuja kwako. Mwangalie vizuri, muulize ulibirigicha jiwe kwangu wewe? Haya ya kata. Usikae na yeye. Tupatie majiwe moja ambayo ni ya kuinuka kabisa, inaitwa praise. Praise nzuri. Na wewe umekaa, inuka, inuka, inuka. Beba mtoto wako. Kwa sababu nataka nikakuombea saa hii. Shaka bahasaka kama saka. By the way, hebu sikia. Ulikuja hapa ukiwa umenuna. Ulikuwa unafikiri unakuja mbele ya mfalme gani ambaye umenuna? Hapa si kwa mume wako. Pia jirani yako, hapa si kwa mke wako. Hapa si kwa mume wako. Hii ni madhabahu ya God, usikanune tena. Kuja hapa ukiwa na furaha, unatabasamu, unatabasamu. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. You are blessed. You are favored. Haleluya. Twende, twende kazi sasa.
Tupige makofi jamani kwa Yesu. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Makofi twende. Makofi, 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 makofi. We mushamo tandiraga, we totanoraga, uheane ataigaga, we ane kuma we mushamo tandiraga, we totanoraga, uheane utaigaga, we ane ũikagia, igũrũ nĩkũmemerekia, rĩmemerekagia riri waku, mũtambo eni wĩra wa moko maku, we nĩwĩtĩkaga andũ aku, ũkamaruta ũgwati-inĩ, ũtui cira na kĩhooto, ũrĩithagia na ũkainũkia. Wĩ mũcamo, ĩragwĩta mũcamo, mwĩtũtanogaga, ũheani ũtaigaga ngoro, Jesũ mwĩrange, wewe mũcamo, wĩ mũcamo ũtathira, ndĩragwĩta mũcamo. Jesũ mũheani ũtaigaga ngoro, Jesũ wĩ mũcamo ũtathiraga, mwĩtwo ũtanogaga, mũheani ũtaigaga ngoro, mwĩranĩri ũhingagia.
Hey! Ambia jirani yako, hey! Hebu sikia. Waliokupangia mabaya wametoweka. Waliokubirigitia jiwe imewarudia. Waliokuchimbia shimo wameanguka, wamedumbukia. Haleluya. Hii ni wiki ambayo imejaa ushindi. Na kutabilia biashara yako itaenda kuinuka. Kwa sababu waliosababisha si wameenda. Ndoa yako imesimama. Hata mume ikiwa amekaa wiki ngapi hajarudi au miezi. Tumeita mwingine mara na amerudi. Kabla nitoke mara alionekana tu kwa plot. Sema alionekana tu kwa plot. Hakujua tuliarifu mfalme. Mfalme akaandika barua arudishwe kwake, kwa mke wake. Saa hii tunaandika barua, kuna waume wanarudishwa. Na ikiwa kuna mwanamke ametoroka, hata amerudishwa kwa mume wake. Haleluya. Tutawarudisha, sema tutawarudisha. Sema tutainua biashara. Sema tunabarikiwa. Sema katika madhabahu hii kunainuka mfanyabiashara. Kunainuka mfanyabiashara.
Biashara hii Nyeri, hii Nyeri watatafutwa, hii Kenya watatafutwa, watakuwa wakienda Dubai kama wanaenda Gakere Street, watakuwa wakienda Amerika kama wanaenda Gakere Street. Sema ni mimi, sema ni mimi. Unajua unajitabiria. Haleluya. Mimi nimekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anasema ameona jiwe haikuenda kabisa, ameona kile aliombea haikuenda kabisa, akuje hapa tutabirie yeye kabisa, ili aondoke hapa akiwa na furaha. Kimbia hapa. Ikiwa unasikia unajihisi wewe mgonjwa, kimbia hapa. Ikiwa unasikia kuna mambo segemnege kidogo katika ndoa, kuja hapa. Ikiwa biashara, kuja, kuja, kuja tuombe katika jina la Yesu.
Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte
Kwa sababu wakati nani anahitaji maombi? Tumesongwa na wakati.
wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi nĩmenyete Jesũ nĩwe hitho, gĩtũmi nĩmenyete Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
Pasa wapake mafuta.
Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we.
Yarababu. Hallelujah.
Wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Tondũ gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi nĩmenyete wega atĩ we hitho yakwa.
Yeah. Hebu sikia. Hii mafuta mnaonaga tunawapaka hii uso, it breaks the yoke. Sema inavuja nira. Na hata ukipakwa mara 10 ndio inakuwa rahisi kwako, kwa sababu kuna mambo mengine hatujui ya vizazi na vizazi yanaendelea kuvunjika tu. Ulikuwa uombi vizuri, sasa unajikuta unaomba. Naona? Kwa sababu nira zinafanya nini? Haleluya. Mimi sitakuguza leo, lakini najua nguvu za Bwana ziko hapa. Haleluya. Haleluya. Kuna maroho inaenda kuwa arrested hapa na inaenda kurudi mahali ilitoka. Si tumesema hapa ni achukue maroho yake. Ninyi mko huko inueni mikono mitakatifu. Na wewe relax. Hebu chukua hii mtoto, ni malaika. Chukua mtoto. Nataka urelax. Ndiye anaombewa. Hebu tuombee huyu kwanza. Wapi huko? Tuinulie mtoto mikono kwanza tumuombee. Kwa sababu magonjwa ambayo hayaonekani hata na daktari na amekataa kula. Anaitwa nani? Felicia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Felicia Mutheu, roho ile ambayo inakataza wewe furaha ya chakula na kukaa katika hali ya afya njema, ninakuondoa, ninakufukuza. Toka, toka ndani ya Felicia. Toka wewe maroho ya amani, toka. Kuanzia leo mtoto Felicia Mutheu utakula chakula, kwa sababu wanadamu wanakula chakula na wewe mwanadamu utaanza kula chakula. Ninaamurisha leo mwili wako upate hamu ya kula chakula, na utakula kingi, sio chache. Kuanzia leo hakuna kugojeka tena, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wewe muondoe. Hawa wengine nataka mrelax. Inua mikono yako mtakatifu kwa wapendwa. Shahabakasata. Ripo seteke. Nataka urelax. Maroho yote ya Haman, maroho yote ambayo ni fallen, ambayo imekukujia wewe, Bible au neno la Bwana limetuambia nini? Yarudi mahali yalitoka. Mahali yalitoka. Ninaamurisha rudi sasa. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire.
Maroho ya amani changanyikiwa, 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 maroho ya amani changanyikiwa, changanyikiwa, rudi mahali ulitoka by fire, by fire, rudi, rudi mahali ulitoka, rudi mahali ulitoka. Iwe ni magonjwa, rudi mahali ulitoka. Iwe ni kisirani ndani ya boma, rudi mahali ulitoka. Iwe ni kisirani, magonjwa ya watoto, rudi mahali ulitoka. Kuanzia leo, iwe ni katika mwili wako, kisirani, magonjwa, jambo lolote, rudi mahali ulitoka katika jina la Yesu. Nataka tuamini pamoja. Chochote ambacho kimekuleta hapa mbele kimekwisha. Sema kimekwisha. Sema kimerudi mahali kilitoka. Sema mimi niko huru. Kuanzia siku ya leo mimi niko huru. Pamoja na familia yangu, pamoja na pesa zangu, pamoja na kazi zangu, pamoja na biashara zangu, kila kitu ambacho ni changu. Sema niko huru. Sema niko huru. Kuanzia leo sitakaa stress tena. Sema nimebarikiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Rudi kwa kiti chako na